Jifundishe kutafuta mali yako. Na kuambia jifundishe kutafuta mali yako. Wewe ambao unatazama video hii, wewe ambaye unatazama video hii, jifundishe kutafuta mali yako. Wachana na mali ya ndugu yako, dada yako, baba yako, sijui nani nani, forever for nini. Hiyo ndio mambo inafanya watu wanauana. Ukitaka kuishi maisha mazuri kwa hii dunia, hata kama kitu yako ni kidogo, afadhali chako kidogo kuliko ile mingi ya wenyewe. Kuna mtu alisema it is better uhangaikie hata kwa baiskeli yako, kwa mlima unasukuma una nini, kuliko kubonda raha kwa Prado ya wenyewe. Na mimi nawaambia ni afadhali ile pesa yako kidogo, ile kitu yako kidogo ambayo umepata kwa jasho lako, kuliko ile ambayo unapigana na watu, mandugu zako, sijui vitu za baba yako. Stop that nonsense. Hapa ni Eastleigh, as you can see, watu wako kazini, watu wanapambana. Watu wanapambana. Na hao watu utapata wako na watoto. Kuna watoto ambao watafika mahali they start, wanaanza kupigania vitu ambavyo wazazi wao wameng'ang'ana kutafuta. Na sasa unaona wanatafuta wawasaidii. Kwa hivyo wewe ambao unatazama video hii, tafadhali jifunze kung'ang'ania vitu zako, tafuta vitu zako, uwe na kitu chako, uwe na kitu chako. Afadhali ile yako kidogo kuliko ile mingi ya wenyewe. Na hata Mungu mwenyewe anasema, Biblia inasema you should not be lazy. If you are lazy, you should not eat. Kama hauwezi fanya kazi, yafai ukule. Lakini siku hizi wale ambao hawafanyi kazi ndio wanakula sana kama mang'ombe. Hata ng'ombe iko at least. Let us stop that nonsense. Let us stop. Tuamke mapema, tuende kazini, tuende tutafute. Unaona, hapa ni Eastleigh, watu wanang'ang'ana, watu wanafanya kazi, wanaboda, watu wa biashara, wengine hata watu wamejenga majumba. Na wewe uko tu hapa, wenye wako nazo. Sijui baba yangu ako na nini nini. Kama wewe ni mtu unatazama hii video na unapiganianga vitu za baba yako, sina apology, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Toka enda tafuta vitu zako. Toka enda tafuta vitu zako.